Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomchagua na kumpatia daraja na cheo Maryam binti Imran, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya kwamba katika wanawake bora walioumbwa katika ardhi hii ni wanne. Wa kwanza ni Maryam binti Imran. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza wengine, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, khatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil ardi arba'ati khutut qala tadruna ma hadha faqalu Allahu wa rasuluhu a'lam faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu an-nisa'i ahlul janna Khadijata binti Khuwailid wa Fatima binti Muhammad wa Asiya binti Muzahim imraati Fir'aun wa Maryam ibnata Imran radhiyallahu anhum ajma'in. Hadith rawahu Ahmad. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha ya kwamba wanawake bora ni hawa wanne. Ibn Abbas radhiyallahu anhu atueleza asema, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa nao, akawa ni mwenye kuchukua kijiti na kuchora mstari nne katika ardhi. Akachora mstari ya kwanza, mstari wa pili, wa tatu na wa nne. Akawaambia, je, mwajua hizi ni alama gani inayokusudia? Wakajibu wakasema, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye kufahamu zaidi. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi ni ishara kuonesha kwamba kuna wanawake wanne Mwenyezi Mungu amewachagua, na hawa wanawake wanne ndio wanawake bora watakaokuwa katika pepo kesho katika daraja ya juu. Akawataja wanawake hawa wanne, Khadija binti Khuwailid, akamtaja pia Fatima binti Muhammad, akamtaja Asiya binti Muzahim mraati Firaun, akamtaja pia kadhalika Maryam binti Imran. Na leo tutamwangazia Asiya binti Muzahim, ni moja katika wanawake bora walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Asiya binti Muzahim ni mwanamke ambaye aliyekuwa mke wa Firaun, ni mwanamke ambaye alikuwa chini ya ufalme wa Firaun na alikuwa ni mke wake, bali yeye ndo alikuwa ni malkia. Asiya binti Muzahim asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kamula min arrijali kathir wa lam yakmul min an-nisa'i illa Asiya imra'at Fir'aun wa Maryam bint Imran wa inna fadla Aisha ala an-nisa kafadli ath-tharidi ala sa'ir at-ta'am, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha sema, waliopatikana miongoni mwa wanaume waliokamilika katika imani yao na katika dini yao na katika uchamungu wao ni wengi, lakini kuna wanawake wawili waliokamilika katika imani yao na uchamungu wao. Akawataja hao wawili kwamba ni Maryam binti Imran, kadhalika akamtaja Asiya binti Muzahim mke wa Firaun. Asiya binti Muzahim zawjatu Firaun wa kafilati Nabillahi Musa. Asiya binti Muzahim ni mke wa Firaun, bali ndio yeye aliyemchagua Nabillahi Musa akawa ni mwenye kumlea, akampata katika mto, akamchukua, akamlea kama mwanawe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia huu mwanamke ufahamu alipomwona Nabillahi Musa, na alikuwa akitamani mtoto miaka mingi, akasema nitamchukua, na alikuwa na farasa, na akawa ni mwenye kusema qurratu ainin li walak, huyu atakuwa ni mwenye kunifaa mimi na atakuwa ni mwenye kukufaa wewe Firaun. Kwa hivyo Nabillahi Musa alayhi salam hakuuawa kwa sababu Asiya binti Muzahim alikuwa ni mwenye kumpenda na kujua ya kwamba atakuwa ni mwenye kuja kumfaa baadaye. Na katika ishara ya kwamba mwanamke huyu imani yake imekamilika na kwamba uchamungu wake imekamilika, annaha ikhtarat alqatl ala almulk waladhabi fi dunya ala naimi alladhi kanat fi, ni kwamba alichagua malipo ya kesho akhira, wala hakutanguliza dunia. Alikuwa akificha imani yake kwa sababu Firaun alikuwa akidai ya kwamba yeye ndo Mungu, na Nabillahi Musa alayhi salam alikuwa ni mwenye kumthibitishia kwamba yeye si Mungu. Na mke wa Firaun alikuwa akifuatiliza habari ya Nabillahi Musa alayhi salam. Ulama wanasema Kanat tukhfi imanaha, alikuwa akificha imani yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza kisa cha huyu mwanamke katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu asema, wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin.
Na Firauni pindi alipojua kwamba mwanamke huyu amekuwa ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kumfuata Nabillahi Musa, alimuita na akawa ni mwenye kumpatia adhabu na kumtesa, akawa ni mwenye kumchoma kwenye jua na kumpiga, akawa ni mwenye kuamrisha wafanyikazi wake na watumwa wake na maskari zake wawe ni wenye kumchapa. Na katika hali kama hiyo akawa ni mwenye kuulizwa, je, unamkubali Firauni kama Mungu? Mwanamke huyu mwenye imani akawa ni mwenye kukataa akisema, la, mimi sikubali. Je, kuna ufalme na wewe ni malkia na ni mke wake na mazuri haya yote utapata? Akasema, la, mimi namchagua Mwenyezi Mungu na nachagua kuwa jirani na Mwenyezi Mungu, bali nachagua ufalme unaodumu chini ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo akasema ya kwamba mwanamke huyu alipokuwa akiteswa alikuwa ni mwenye kuomba dua hii akisema, Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ewe Mola uwe ni mwenye kunipatia nyumba iwe iliyokuwa karibu yako na ufalme wako, na wala sitamani kuwa jirani na Firauni wala ufalme wake, nimekuchagua wewe. Na naam, ndipo mwanamke huyu kwa imani yake na uchamungu wake ndio atakuwa mwanamke bora katika kesho pepo ya Mwenyezi Mungu, bali katika pepo ya Mwenyezi Mungu yeye atakuwa yuko pamoja na Maryam binti Imran. Kando na hawa wanawake wawili waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu, kuna wawili wengine ambao pia Mwenyezi Mungu aliwachagua. Ungana nami katika kipindi kijacho umfahamu ni nani Khadijata binti Khuwailid.